Ninakushukuru na ninawashukuru wote ambao mmeamka asubuhi ya leo katika kipindi hiki chetu kizuri ambacho tumekuwa nacho, na niwakaribishe sana tunapoendelea na somo letu la nne, ikiwa ni mfululizo wa mada yetu kuu ambayo tumekuwa tukijifunza, ambayo inasema kukua katika neema ya Kristo. Na leo tutakuwa na somo lingine tena zuri ambalo ninawaalika nyote tuungane kwa ajili ya somo hili. Na kabla sijaenda mbali, ni ruhusu tu Mungu awe pamoja nasi. Tuombe. Baba na Mungu wetu, muumba mbingu na nchi, jina lako litukuzwe. Asante kwa asubuhi ya leo. Watoto wako wameamka, wanahitaji kusikia neno lako, na wewe unahitaji kunena nao. Kanitumie tu mimi kama ambavyo umenitumia, lakini kiandaa mioyo yao kupokea neno lako. Kuwa pamoja nasi mpaka mwisho, ni katika jina lako Yesu, amen. Na fungu letu kuu linatoka katika kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari ule wa 16 mpaka 17. Na kabla sijaendelea niseme tu kwamba tumejifunza kwamba tunakuwa katika neema. Katika masomo yaliyopita haya matatu tunajifunza katika neema kupitia wokovu, utii wa sheria na maombi yasiyokoma. Na leo tunagusa chanzo kingine cha ukuaji wa kiroho, yaani neno la Mungu. Na hivyo somo langu linasema kukua katika neema kupitia neno la Mungu. Na fungu letu kiongozi linapatikana katika Timotheo wa pili ile 3 16 mpaka 17. Neno la Mungu linasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Hilo ndilo fungu letu. Na tunapoendelea tu niseme kama tunavyosoma katika fungu hilo, kila neno la Mungu lenye pumzi, neno la Mungu lenye pumzi lafaa kwa mafundisho. Kama vile mwili unavyohitaji chakula ili uishi, ndivyo roho zetu zinavyohitaji chakula cha kiroho ambacho ni neno la Mungu. Biblia si kitabu cha kawaida. Biblia ni barua hai kutoka kwa Baba yetu wa mbinguni, na ndani yake kuna maneno ya uzima, kuna faraja, kuna ufunuo na kuna nguvu ya kubadilisha maisha. Na ndiyo maana ukisoma katika Mathayo 4, ukisoma katika Mathayo 4 mstari wa 4 anasema, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Haya ni maneno ya Yesu. Na Mtume Paulo pia tumeona katika Timotheo anatuambia kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Sasa hii ina maana kuwa Biblia si mawazo ya wanadamu tu, bali ni pumzi ya Mungu, ni sauti yake kwetu. Kama vile pumzi inavyotoa uhai, vivyo hivyo neno la Mungu linapuliza uhai ndani ya roho zetu. Paulo anaendelea kusema kuwa neno la Mungu lafaa kwa mafundisho, maonyo, linaturekebisha na kutuongoza katika haki. Kwa maneno mengine, Biblia tunaweza tukaona kuna mambo kama manne hivi. Kwanza, Biblia ni mwalimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu inatufundisha kweli. Lakini pili, Biblia ni kioo, inatufunulia makosa yetu. Lakini tatu, Biblia ni mwongozo, inatuonyesha njia ya kurudi kwa Mungu. Na nne, Biblia ni mwalimu wa haki. Kwa sababu gani? Inatufundisha jinsi ya kuishi kwa kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kupitia neno la Mungu tunajifunza tabia ya Kristo na mapenzi ya Baba. Tunapolitafakari kila siku, neno la Mungu, neema ya Mungu inakuwa ndani yetu, ikibadilisha mawazo, ikibadilisha maneno yetu na matendo yetu. Kwa hiyo utagundua Biblia au neno la Mungu lina nguvu katika kukua kiroho. Biblia ni kama mbegu Unapopanda ndani ya moyo wako itamea, itachanua na hatimaye italeta matunda ya haki. Kwa hiyo kama tunataka kukua katika neema, lazima tulime shamba la mioyo yetu kwa neno la Mungu. Neno la Mungu linatupatia nguvu ya kushinda dhambi. Katika Zaburi 119 ule mstari wa 11 inasema, nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi. Neno likiwa ndani ya moyo linakuwa kinga dhidi ya vishawishi. Wapendwa, hatuwezi kushinda dhambi, kukua kiroho au kudumu katika imani bila neno la Mungu. Kanisa lolote linalokosa kulijua neno la Mungu ni kama meli isiyo na dira, lakini neno la Mungu likikaa ndani yetu tunakuwa thabiti na tunakuwa katika neema kila siku baada ya siku. Niseme tu mfano wa kijana mmoja aliyetamani kuacha maisha ya dhambi, lakini kila mara alijikuta anarudi nyuma. Siku moja mchungaji wake alimshauri aanze kusoma Biblia kila siku kabla ya kufanya jambo lolote. Akaanza kwa Zaburi moja kila siku asubuhi, akawa anafanya hivyo. Kadiri alivyokuwa akisoma na kutafakari, alianza kuhisi nguvu mpya ndani yake. Tabia mbaya zikaanza kupotea taratibu bila hata yeye kujitahidi sana. Baada ya miezi michache alikuja, kisa hichi ni kweli kabisa, alikuja kanisani na kusema kwa machozi, neno la Mungu limenibadilisha. Akasema sasa nina amani moyoni. Huo ndio ushahidi wa nguvu ya neno la Mungu. Linafanya kazi ndani ya moyo, linamkamilisha mtu kwa Mungu. Lakini tunaangalia katika Biblia, tukumbuka kisa cha Yesu. Alipambana na shetani jangwani. Kila jaribu lilipokuja, Yesu akajibu na kwa nguvu zake binafsi. Yesu hakujibu tu kwa nguvu zake binafsi, bali alisema imeandikwa. Kwa kila jaribu neno la Mungu lilikuwa silaha yake. Ndugu yangu, kama Yesu mwenyewe alitumia neno la Mungu kushinda vishawishi, tunawezaje sisi kudumu bila kulitumia? Tunapolijua na kulishika neno, tunakuwa imara. Tunakuwa kama mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Dhoruba zikija, nyumba yake haitaporomoka, kama ambavyo tunasoma katika Luka na Mathayo hivyo. Sasa neno la Mungu ni kioo cha kiroho. Tunapolisoma linafunua jinsi tulivyo ndani, na si kwa kutuhukumu bali kwa kutuponya. Ni dawa ya kiroho, ni chakula cha uzima, ni taa inayotuongoza hatua kwa hatua. Na Zaburi 119 ule mstari wa 105 inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Tunapolitafakari tunajazwa na neema, hekima na amani ya Mungu. Lakini kama hatulisomi, mioyo yetu inakauka na imani yetu inapoa. Hivyo basi, maandiko matakatifu ndiyo njia ya kudumu katika neema ya Kristo. Na mwito wangu ni kwamba leo Bwana anatuuliza, uko wapi katika neno langu? Je, Biblia yako ni mapambo tu mezani? Wengi tuna Biblia. Je, Biblia yako ni mapambo tu mezani au ni chakula cha kila siku cha kiroho? Unalisoma kama chakula, unasoma kila siku? Wengi bahati mbaya tunazo Biblia, lakini hata siku moja hatupati nafasi. Na wengine mpaka inapofika siku ya ibada anaweza tu akaichukua anaenda kanisani kama pambo hivi. Wapendwa, neema ya Mungu inatiririka pale tunapojua na kulitumia neno la Mungu. Na nitoe wito tu kwa wale ambao tunasikia leo kwamba anza leo, pata muda wa kusoma Biblia kila siku. Sio kusoma haraka, bali soma kwa kutafakari. Na wakati mwingine watu tunaposoma Biblia tunaenda tu kwa haraka, lakini andika aya moja, tafakari, omba juu yake. Mara nyingi watu tunasoma tu, lakini umewahi kusoma? Soma neno la Mungu, tafakari, alafu omba. Hili neno ninalolisoma, kwa sababu nataka nikwambie Biblia imejaa ahadi za Mungu, na wakati mwingine watu tunapita katika majaribu Na wakati mwingine tunapitia changamoto, wakati mwingine tunatafuta msaada, lakini laiti tungelisoma neno la Mungu kwa kutafakari na kwa maombi, kwa ahadi za Mungu zilizojaa katika neno la Mungu. Hakuna mshauri mwingine zaidi ya neno la Mungu. Na tunapolisoma, ahadi za Mungu zimejaa tele, zimejaa utatuzi mwingi kwa kile tunachohitaji. Na utakaposoma neno la Mungu utaona mabadiliko makubwa katika maisha yako, kwa sababu neno la Mungu ni hai na lina nguvu. Yes. Kama ambavyo tunasoma Ibrania 4, ni hai na lina nguvu. Mungu akusaidie na Mungu atusaidie sote tusome neno la Mungu. Tuombe. Mungu wetu wa neema, tunakushukuru kwa zawadi ya neno lako takatifu. Tunakiri kwamba mara nyingi tumekuwa na muda wa mambo mengi, lakini si kwa kusoma neno lako. Tunakuomba utusamehe Mungu wetu, tupatie njaa na kiu ya kulisoma neno lako, kulielewa na kulitendea kazi neno lako. Tufundishe kuishi kulingana na mafundisho yako, ili tuzidi kukua katika neema na hekima yako. Tuwe watu wa neno, watu wanaotembea katika nuru yako. Tunaomba haya kwa jina la Yesu Kristo, neno lililofanyika mwili. Amen.